Of course, hii ni countdown ya Amplifier on air with Millard Ayo, na hapa tulipo sisi ni kwenye studio za Millard Ayo, Palm Village, Mikocheni. Guess what? In the house tunaye Maua Sama. Bu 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 bu. Unyama ni mwingi.
Sana.
Bwana, interview ya mwisho ya Millard Ayo na Maua Sama ilikuwa miaka 7 iliyopita.
Hatari.
Yeah, imagine.
Umri wa mtoto kwanza la kwanza.
Yeah.
Na hii ilikuwa kwenye studio za Millard Ayo kitambo.
Sana.
Maua Sama, na hii interview ni 7 years ago, ambayo ukicheki kwenye namba kabisa ilikuwa ni April siku ya kwanza 2016.
Nice.
Na hii leo ni May.
Yaani tumepishana hapo kidogo.
Ni anniversary fulani hivi.
Unakumbuka nini Millard, unakumbuka nini kwenye hiyo interview ambacho ulikiona kwa Maua ukasema, "Hey, this is nice"?
Maua Sama alikuwa na discipline, haimaanishi kwamba sasa hivi ameweuka. Alikuwa anaongea kipole, hata tone yake ukiangalia na sasa hivi inaweza kawa tofauti. Nilimuuliza pia maswali mengi kuhusiana na gari, unaweza ukasikiza kidogo.
Nilikuwa jogoo wa shamba.
Mwaka na naamini katika kuendelea kutoa kazi nzuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Okay. Na hivi toka umekuwa star, umeshawahi kupanda daladala ama usafiri wote wa umma?
Napanda bajaji lakini daladala bado sijapanda. Kwa hiyo naona kabisa kwamba this time around yale maisha nilikuwa naishi zamani yanaishi yanaondoka.
We, mimi dada wewe. Mjanja mjanja unajua.
Kwa sasa hivi I use taxi, natumia sometimes usafiri wa kawaida, gari au bajaji
I use taxi.
Huyu muongo huyu.
ikibidi.
Ikibidi.
Yeah.
Okay, sawa. Ukipata nafasi ya kuwa na gari lako binafsi, utapendelea kuwa na gari gani?
Mimi siamini katika kuinvest katika usafiri. Kwa mimi I'm that kind of person that naweza kuendesha gari ya kawaida, lakini I have these assets ambazo
Ah.
Yeah.
zinaweza zikanifanya niweze kutengeneza maisha yangu vizuri.
Hilo hilo ambalo utanunua sasa hivi ya Toyota gani?
Yeah. Yeah, kama ku start small ambayo inaweza kuni accommodate mimi na ambayo naweza nika afford kwa sasa hivi.
Hey.
Yoyote ambayo naweza nikai afford.
Yo.
Ambayo inatumia mafuta kidogo nini?
Ha.
Okay.
Yeah.
Huyu alikuwa jaja mjini bado. Alikuwa jaja mjini wewe. Mimi siwezi ongea hivyo. Siwezi ongea hivyo.
Ndo ilikuwa
Kweli?
Ah, we, mimi nataka magari sasa hivi.
wewe huyo. Ah, si mchezo.
Na invest kwenye magari, assets kama yote.
Yeah.
Wewe, Maua wewe. Ha. No, no, no.
Kwa nini ulikuwa na hiyo mindset miaka hiyo?
Wewe ni muoga. Kwanza nikisikiliza hapo ni kama vile nilikuwa sijajipanga kusema ile kweli kujibu swali kama hiyo. Kwanza nilikuwa sijajipanga hata kuja kwenye interview. I think
Ilikuwaje mpaka interview ikafanyika hivi ukampata Millard na nini?
kipindi hicho kufanya interview kwa Millard ilikuwa ni mchongo.
Mpaka leo huwezi amini.
Imagine.
No.
Congratulations. Yani ilikuwa yani utaniua yani. Sasa nilikuwa naongea sana na boss, marehemu boss Ruge, baba boss nisaidie. Sasa ukienda kwa boss utaongea nini? Kwa Millard utaenda kuongea nini? Like you don't have a story. Ndo akaniuliza sana maswali kuhusu mimi, like what do I nilianza muziki nimehustle. Sasa mimi namwambia tu vile vile kwamba FA alinichukua nikiwa nyumbani, yani sina any inspiring story kwamba sikuhustle kipindi na toka.
Yeah.
Ilitokea tu kama bahati. Sasa boss ndo akawa anataka nitengeneze kama inspiration ambayo itawasaidia watoto kama mimi kufika level nilofika. I think that was the kipindi nilikuwa sielewi, lakini I think right now nilimuelewa kwa sababu nikikumbuka yale maswali alikuwa ananiuliza, ndo akaniambia sasa this is what you're going to talk about. Kwa sababu changamoto nilizokuja kuzipata sasa ni baada ya kuja Dar nikajua kwamba wasanii wanakuwa hivi, wanavaa hivi, wanajiposition like this, na mimi nimetokea Moshi. Tunajua mambo ya kaskazini.
I wouldn't know.
Yani ni ngumu kuwa na shobo, kuwa ili uone kama wasanii wenzako, afu wewe ni mdogo, ni ngumu sana kwenda kuwafuata utoe ule umoshi sasa.
Mm.
Uvae ule, umfuate mtu, naomba namba picha, naomba namba za simu, yani ujichanganye. Kipindi hicho mimi nilikuwa napata shida kuvaa nguo fupi, viatu virefu, zilikuwa sio vitu vyangu. Na pia kujiposition, kuweka kucha.
Kujiposition tu kama msanii, kufanya makeup, yani ilikuwa sio vitu naweza kabisa.
Ila leo vipi? Hizo lashes sio mchezo.
Unyama.
Utapaa.
So poa.
Hiyo gari ambayo ulikuwa unaizungumzia tayari umeimiliki au umeimiliki ya juu zaidi?
Ninamiliki magari sasa hivi, kusema la kweli. Hiyo mindset sio nzuri.
Congratulations.
Labda kama kuna mtu yote ananisikiliza huko, mindset ya kusema kwamba sasa hivi naanza kutokana na nilicho nacho, it's not good. Kwa sababu ukiwa na dreams kubwa kubwa inakusaidia kuwa mtu mkubwa. Yeah.
Magari mangapi unamiliki?
Ya kikazi mawili, yaani ya kimaisha yale ya kubol mawili.
Ya biashara?
Wewe Divido wewe, si nitakuita basi kwenye uzinduzi.
Kwenye uzinduzi.
Na biashara gani labda hata tusipojua ni mangapi, la ni biashara gani?
Sasa si nitatangaza biashara za watu hapa?
Taxi mtandaoni? Ambapo ni mangapi hapo hapo?
Mbili.
2. Na kutembelea mawili, jumla ni 4.
Nice.
Vido niache kwanza. Hiyo sijajipanga na hiyo, ngoja kwanza nitakuja nayo.
Lakini kama ulinunua gari RAV4 mbili, eh? Au?
Ani RAV4 na Vanguard.
Ah, okay. Lakini jamii hiyo hiyo.
No, hivi jamii hiyo hiyo. Ni ndo dream car yako?
Range Rover 2022, 21, 21.
Nice.
Ndo dream car yako.
Nice. Hivi hiyo ni kama
Zile zina I think 2022 Range Rovers ndo zina
2022.
Ah, ameiweka hadi kwenye nani?
Hii hapa.
Kwenye sim. Oh.
kama 240 hivi wangu. Au
300,
No, inaweza kufika
300.
300, 300, 400, yeah.
300 au 400.
Okay.
Naweza nikaangalia hapa bei.
Umeiweka wallpaper. Ni kitu unakiota. Unakimiliki baada ya muda gani?
Give me 1 year.
Wow, nice.
Mashallah.
Nice.
Unajua by the way Maua ameendesha magari expensive muda. Hata hiyo RAV4 yake ile ni ile RAV4 tulikuwa tunasikia ni milioni 100 au ni uongo?
Ilikuwa 80. The first time nimeinunua ilikuwa 80. Sasa sijui sasa hivi.
Sasa unaona, so nini milioni 300?
Safi sana. Ni uta top up ama ni
Kufanya ni no. Mimi gari zangu hata gari yangu ya kwanza sijaiuza mpaka leo ipo.
Hapo ni ilikuwa ni ST. Ndio kaipeleka kwenye biashara.
Mimi nilikuwa rais wa IST Kinzizo. Nilikuwa napiga natoka na IST nyekundu.
Kwa hiyo IST ulinunua kutokana na ile mindset ya kipindi kile, kumbe inabidi uanze small.
Imagine, inabidi nianze small. Lakini I'm grateful kwa sababu ni gari ambayo imepitia na mimi vitu vingi, imenifundisha. Alafu kutoka kwenye IST nikavuka mpaka kwenye RAV4.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sikuwa nimejiandaa pia. Lakini ni kitu kikubwa kwa upande wangu.
Ni chizi magari wewe?
Napenda vitu vizuri.
Can you drive?
No.
Oh.
Kabisa.
Kweli?
No, I don't drive.
Hata kuwasha gari hujui.
Najua jua ila nikiona lile semi trailer naachia haki ya Mungu.
Kwa nini sasa? Kwa nini?
Yaani nimejaribu most of the times, nimejaribu kuendesha, nimefundishwa, nimeshaenda driving school.
Yeah.
Lakini naogopa. Naogopa sana magari, especially kukiwa kuna foleni, kukiwa kuna watu wanachomeka. Hivi umeshawahi kuendesha Dar es Salaam? Unaona wanavyochomeka, yani vile vinacho steering yake. I'm so afraid of driving. I'm terrified.
Na hapo umekuwa na gari muda mrefu.
Yeah, nina gari muda, nimeanza kuwa na magari muda mrefu, lakini siwezi kuendesha.
Unaendeshwa na nani sasa?
I have a driver, lakini most of the time naendeshwa na Mark.
Most of the time naendeshwa na Mark.
Maki nani?
Naam.
Mark manager almaruf Mark Mwishaha anaitwa.
Sasa Mark ni wa kiume na ni usiku unapotaka kutoka unaenda kwenye sehemu zako privacy inakuaje?
I love you, Vido.
Nini ati? Umechanganya hapo. Nitaka kwenda sehemu zangu private.
Yes, wa kiume sasa inakuaje?
Sasa nawezaje kwenda naye? Sasa naendaje? Unategemea lazima aende. Kwa hiyo private inakuwa private yetu. Like I can't drive. Kwa kama ni sehemu yote lazima niende na gari, lazima niendeshwe.
Okay.
Okay. So Range Rover ambayo anaitaka Maua Sama 2022 kwa kuanzia, yani sio chini ya pound 100,000 kama na 30,000 hivi. So ni kama milioni kama 300 na plus.
Ambao nice.
Zaidi, kwa mfano 317 mpaka 350. Ina depend kwa sababu ziko nyingi nyingi, zina range na zina tofauti kidogo, zina details tofauti.
Nice.
Kuna za diesel, kuna petroli, kuna nyingine zina engine kubwa. Na ushuru wake
Hiyo ilikuwa ni bila ushuru.
hiyo ilikuwa ni bila ushuru.
Hello.
Kwa hapo tunao mia ngapi hapo labda?
Ushuru wake peke yake kwa Range Rover ambayo ni ya diesel ya mwaka 2022 yenye CC 2500 plus na inatumia diesel Ni milioni 145.
Rose gold.
Okay, so kama milioni 500 hivi mpaka uimiliki.
Yeah.
Rose gold.
Na hiyo hapo bado hatujazungumzia color, kwa sababu hii ambayo nimeipigia hapa hesabu ni kama ya nyeusi tu.
Kala.
Na unajua the more ambavyo unachagua labda gari tofauti, rangi tofauti, kama ilikuwa pimped kidogo.
More expensive inakuwa.
Yeah, so Maua Sama atafanikisha kununua gari mwaka mmoja ujao chini ya milioni 500.
Inshallah, Mungu bless, I say.
Yeah.
Niliona Diamond pia aliandika kwamba alivyoona Zuchu amenunua ile Range Rover akisema kuanzia sasa hivi Range Rover zitakuwa ni gari za wanawake wapambanaji.
Kwa kweli.
Well, I'm not a Range Rover person, lakini hii gari nimetokea kuipenda sana.
Yeah.
Umependea nini?
First of all, interior. Oh my God. Umeona hiyo ndani hiyo ilivyo unyama sana.
Yeah.
Yani it's amazing.
Wanyama.
Alafu kwa mdada kama mimi, yani nafanana nayo.
Ah, leo, which is true.
Yeah.
Nimependa umeiweka hapo kwenye simu. Ni kitu ambacho natamani.
And then nataka nione kila siku.
Rangi ya gold.
Yeah. I want to wake up in the morning. Every time I use my phone, I want to be reminded that I'm going to have this car.
Nice, nice.
Amen.
Umeanza kuiwekea hela ama ni unasubiri mzigo uingie papo uende direct?
Hizo sasa nimeniachia. Wewe ni ukita kwenye exclusivity pale na mic uje uione. Lakini kuhusu kuiwekea hela bado, kwa sababu nimeanza kuwa na ndoto, kwa sababu hata hivyo imetoka mwaka jana.
Yeah.
Yeah. So ni kitu ambacho nimeanza tu kukiimagine, sijafanya steps za kwanza kuchukua.
Yeah.
Okay, unajua watu wengine kama ana target na kitu fulani, anaanza labda anafungua account, anakuwa anaweka,
Okay. Uh-huh.
Kwa sasa hivi niko na focus kwenye ujenzi kwanza.
anadondoleza.
Kimaliza ujenzi ndo nitaendelea kwenye gari.
Okay.
Oh, kumbe unajenga pia.
Yeah.
Yeah, lakini kama nimeelewa swali la Frida, inaweza kawa ni general, sio
Yes.
Yeah.
kwenye gari tu.
Hiyo ipo sasa kwenye maisha lazima uwe na hivyo vitu. Yeah. Lakini sijawekea gari, nimefanya tu like privacy about me and my future.
Magari yako haya mengine uliwahi kuyamiliki uliwekea hivyo au nao pia ilitokea wow?
Imetokea.
Okay.
The first car I bought it kwenye Fiesta.
Nice.
Okay.
Yeah, nilipata Fiesta zote. The first Fiesta I did.
Mwaka gani ilikuwa?
Sikumbuki.
17 au 16.
Nilifanya Fiesta zote nikapata, nikanunua gari.
Ile hivi ilikuwa kwa mtu au ulienda kabisa yard ukanunua?
Nilisaidiwa na Dick Sound.
Kama shilingi ngapi hivi by the time unanunua?
12.5.
Nice.
IST nyekundu.
Na ilibaki kama shilingi ngapi baada ya milioni 12 kutokana na hiyo tour ya Fiesta?
Kutokana na kipindi hicho, unajua Fiesta ilikuwa ina kama competition fulani hivi. Boss Ruge alikuwa anatutengenezea competition.
Yeah.
Alafu ilikuwa lazima upande na madansa. Alafu mimi kipindi hicho nilikuwa nalipwa kwa enzi yangu, hiyo hela ilikuwa nyingi. Ukipiga basho 30 unapata like, nilipata like I don't know, siwezi kukumbuka, lakini sasa matumizi ya kupanda na madansa, kuwalipa, na wewe unataka kuonekana, bado unataka kupendeza, kujibrand, kwa sababu ilikuwa ni more of kujibrand, kuonekana.
It's expensive.
Lakini pia nilikuwa najibana ili nikimaliza hapa nihame nilipokuwa nakaa, ninunue furnitures, alafu ninunue gari.
Yeah.
It was a goal.
Okay.
Kwa hiyo nilivyofanya, nilivyomaliza nikafanya.
Ukapata hayo yote.
Okay. So sometimes nikikutana na interview au nikifanya interview kama hivyo za wasanii kununua magari na nini, watu kwenye comment section huwa wanauliza huyu ananunua gari la bei ghali hivyo tayari ana nyumba? So ukiangalia Range Rover ni very expensive, milioni 500 plus. So ni gari ambalo utalinunua na likukuta kwenye nyumba yako unayoimiliki au utakuwa umepangisha?
Yeah. Yeah. Nitalinunua nikute kwenye nyumba yangu. It's not like sasa hivi ninayo magari, and magari yangu sio kwamba ni yako kawaida. Ni magari ambayo yananitosheleza na ni magari mazuri, luxurious, lakini nikisema niongeze gari kwa sasa, yani lifestyle yangu hainiruhusu kuwa na gari expensive zaidi kwa sasa mpaka nimalizane na vitu ambavyo niko navyo. So kwamba nashindwa ku afford gari, nikitaka naweza kununua Range just like everybody else, lakini siwezi kulinunua afu niwe sijamaliza nyumba. Ndoto yangu ni hame kwenye nyumba za kupanga. Kwa hiyo nikimalizana na mambo ya kupanga, nikiwa nimetengeneza biashara zangu vizuri, Mungu akajalia, ninaweza kununua hilo gari.
Okay. Okay.
Yes.
Unajenga wapi?
Nice.
It's niseme. Niseme. Najenga Goba.
Okay.
Yeah.
Kwa nini Goba?
Kwanza nilipata kiwanja sehemu nzuri karibu na Ikabidi tu nianze kujenga Goba
Mwaka gani ulinunua kiwanja?
mwaka jana.
Okay.
Ni moja ya viwanja ambavyo niko navyo, lakini so
Okay, sasa hivi nyumba
Okay.
sio kiwanja, lakini mwaka jana ndo nimeanza kujenga ile serious. Nilishaanza anza huko zamani, lakini ile kwamba ndo nataka mwaka jana.
iko level gani sasa hivi? Mfika kwenye lenta ama wapi? Imepitiliza. Isheka mabati.
Nikimaliza nitakuja kuonesha. Au tukimaliza kipindi nitakuonesha.
Okay.
Ni nyumba ya vyumba vingapi? Ni aina gani?
Ni nyumba ya kuanzia. It's not a dream house. So kwa sasa nimejenga tu ile nyumba ambayo nitakuwa na, kwa sababu kwanza ni karibu. Kwa hiyo ni nyumba ambayo nitakuwa naifanya pia kama office na vitu vingine, kwa sababu I'll need my own everything. So it's a first house, ni kama gari la kwanza. So after nikimalizana nayo ndo nitajenga sasa nyumba ya ndoto.
Ni vyumba vingapi?
4 bedrooms.
4 bedrooms.
Yeah.
Nice. Kiwanja ni kikubwa kwa kiasi gani?
1500.
1500 kwa 500.
Square meter 1500.
Okay.
Okay.
Okay. Unasema mpaka sasa hivi unakaa kwenye nyumba za kupanga. Kuna vitu gani upendi kwenye nyumba za kupanga?
Kodi, kulipa kodi.
Kwa kweli.
Sipendi kulipa kodi. Sababu sisi wasanii bwana tunakaa nyumba expensive, expensive, expensive. Yeah, imetoka mbali hiyo. Nitafuta. Nimeitafuta. Expensive. Kwa hiyo sasa inakuwa changamoto sometimes. Sio kwamba nashindwa kulipa, but sasa unajua ile kwamba uko, unajua kwa some artists wanakuwa labda wana watu nyuma yao.
Yeah.
They don't have the pain ya kulipa kodi, ya kufanya expenses, ya kufanya video, ya kufanya promotion, ya kufanya vitu. Yani they don't have that pain. Lakini kwa sisi ambao tuko solo, ina kugharimu kufanya all that na uweze kumaintain kuwa na hiyo lifestyle ambayo unatakiwa kuwa nayo. So for me, kitu ambacho natamani ama ni kukitaka kukifanya for now ni malizane na mambo ya kupanga.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana sitaki kusikia kelele za aina yoyote, watu wafanye wanavyofanya, mimi na focus kwenye kumaliza nyumba yangu.
Okay.
Okay.
Yeah.
Hivi unalipaga kwa mwaka kodi au na miezi 6 au miezi miezi?
Inategemea na msimu. Kuna siku nalipa for 6 months, kuna siku nalipa for 12 months.
Na,
Yeah, lakini just like everybody else. Yeah.
Umekaa kwenye nyumba ambayo umepanga kwa muda gani?
Nadhani 4 years now.
Okay.
Okay.
Yeah, nimekaa muda mrefu.
Inajitegemea au mko wapangaji wengi?
Najitegemea.
Gate la kwako, fence ya kwako.
Kila kitu mwenyewe.
Okay.
Tunazindua lini nyumba yetu?
Mwaka huu nadhani kabla hujaisha.
Mwezi wa ngapi?
Wewe niombee tu, niombee mwanangu.
Kweli eh?
Yeah.
Tunachoma nyama.
Unyama yani afu sasa napenda.
Na napenda.
Right now.
Bana, kwa mfano hapo kabla tujaondoka kwenye Range Rover. Sasa hivi wasanii wengi wengi tu wananunua Range Rover and all that na nini. Haikufanyi labda sometimes uhisi kama sitaki tena kununua Range Rover, tutakuwa tunafanana tuko wengi.
Sasa hilo lenji linafanana na mtu mwenye lenji yote, ukiangalia hilo lenji linafanana na lenji ya nani?
Of course, amna msanii ambaye ana Range Rover ya 2022 sasa hivi Tanzania.
Yeah, so that's the different kind of Range Rover.
Au afu umesema 201 2021.
2022.
2022.
2. Zuchu ile ni mwaka gani?
I don't know, I haven't seen. And nimeiona kama jinsi ulivyoona wewe, alafu mimi sijui magari.
Sio ya 2022.
Mimi nilivyoiona hii, nimeiona nikajua ni ya nini, inapatikana wapi, nika fall in love with the rose gold color. And I know it kwa sababu nimeiangalia mpaka ma videos, nimeiangalia mpaka the way wadada wanaendesha wanakuwaje. Yani nimejizoom nikajiona kabisa this is it.
Nice, nice.
Ya Zuchu ina taa za boxi ambayo inaweza kawa ni kuanzia 21 kushuka chini, lakini Range Rover ya 2022 kupanda juu ina taa kama mstari hivi ambayo
Ile nadhani kama ni 21 kushuka chini. Yeah.
Yani ile unyama sana hiyo.
hiyo huwezi kuupgrade ile. Unyama mwingi.
Nene
Zile za mtaani ambazo wana upgrade huwezi kufanya pale.
Yeah, kwenye 2022 hauwezi, yani hauwezi kuchukua taa za 2022 ukaweka kwenye Range Rover ya 20, labda 20 ama 18 ama nini.
Yeah. Okay.
zitakuwa ziwake au?
Taa zake ni kama mstari hivi tu, yani unyama.
Yeah,
Hatari, I know.
Nyuma wametisha sana.
unyama sana ile gari.
Noma.
Sasa Maua, kuna wadada wengine wanaamini ya kwamba au wana believe au wana matamanio na matarajio ya kupewa zawadi kama Range Rover na wapenzi wao. Hujioni hivyo?
Nikipewa nitashukuru mwanangu.
Una mtu kwanza kukupa hiyo zawadi?
Mtu yupo.
Ah, okay.
Unamuona kwenye kukupa hiyo zawadi.
Aya, anajitahidi, anapambana.
Toka umemweleza hiyo ndoto yako.
Yani kunipa mimi Range Rover. Akijisikia kunipa, alhamdulillah, Kama ananisikia popote aliko, tashukuru.
Ni mtoaji.
Talia. Oh my God. Inabidi anipange tutengeneze content, niwaite nini, unajua zile
I can't believe this.
Ni mtoaji, umeulizwa ni mtoaji.
nitamuonyama. Ni mtoaji anatoa anajitahidi.
Unamwona ana uwezo huo, yani mtu ambaye anasema leo naingia dukani inanunuliwa.
Mimi sasa unajua yaani mimi kuna uchaga fulani hivi umeniharibu. Kwa hiyo mimi napenda sana hela. Yaani naipenda hela na hela inanipenda. Yaani nikikaa sehemu yenye hela na enjoy. Yaani mimi mwenyewe naona yani Mungu wangu. Beautiful.
I made it.
This is my love language. Napenda hela. Kwa sasa yani hizi zawadi zawadi nini? So lako nilikuwa nasema zaka imetoka nje ya mada.
Yani unamuona kwenye uwezo huo, mfuko wake unaruhusu.
Mwenye, na mimi namuombea kwenye kunipa mimi. Yaani yeye mwenyewe pia anatamani kuwa na hivyo vitu pia sababu yeye hajawa na hilo range. Range unajua sijaliona Tanzania bado. Kwa hiyo nina uhakika kila mtu anatamani kuwa nalo. Alijaja Tanzania. Kwa hiyo sasa kama atanitunuku nitashukuru. Au kama tukiamua kulinunua
Zipo chache lakini
Vipo ya.
tukaamua kuwa nalo kwetu pia so, ziko bado.
mbili tatu. No, lakini sio kwa wingi huo.
Sema tu sio gold pia hiyo.
Sijaliona wallahi.
Zipo ameshapanda pia.
Zipo mbili, nimeona mbili.
Wewe ushapanda?
Japo sio langu.
Mwanangu hiyo sijaliona hiyo.
Na ni gold au? Ni rose gold hiyo.
Ilikuwa ni black.
Okay.
Hilo sijaliona mwanangu.
Unyama ni mwingi.
Sana eh?
Sana.
Of course.
Wewe pia unatoa hela tukiachana na yeye kwa mtoaji.
Nilikuwaga lakini siku hizi hapana, I see.
Nini kilibadilika?
Nilishai kumpa mtu hela afu akaniletea mambo.
Boyfriend
Shingapi?
Kipindi hicho milioni 2 nyingi.
Uliwahi kutoa milioni 2?
alikukopa.
Mbona kama unaniona msaliti?
Kitu Frida hawezi.
Yaani ameniambia umewahi ile tono umeisikia?
Frida ameshangaa milioni 2.
Oh Mungu.
Hawezi.
Mtoto wa Kichaga hatoi 100 huyo.
Mimi nilishai kuonga haki ya Mungu. Nilishai kuonga mtu gari. Nimeshai kumuonga mtu milioni 2.
Yesu.
Ikawaje?
The same boyfriend.
Ningekuwa naweza kuongea na ambacho nataka niongee, tungetoka on air.
Kwa nini?
Like akifai kuongea hapa ambacho nasikia inside. Akifai kuongea hapa. Lakini kusema la kweli nimejifunza, usije ukafanya hivyo kama hujawahi kufanya. It's a bad thing.
We.
Okay.
Mimi nikipenda napenda, nadumbukia ndumbwili kabisa.
Yaani hey, jamani.
Kijana ukampa milioni 2 na
Process by process. Milioni 2 alikuja kwa gia gani? Request ilikuwa nini?
Si tunafanya maisha.
Okay.
Yani tunajua ile mtu boyfriend mnapambana pamoja, and obviously wewe mwenyewe unajua what is like to hustle, and right now wewe uko kwenye position ya kumpa mtu kitu, unampa. It was long, long time ago, and I did give my ex-boyfriend 2 million na gari.
Na gari.
Tulichanga actually, tulikuwa tunachanga cent by cent mpaka tukaweza kufikisha, lakini gari lilivyofika likaandikwa kwa jina lake. The next thing I know, another woman is driving the car, so we broke up and that's it.
Gari ilikuwa ni aina gani? Yesu. Anyway.
Yeah, I'm that stupid.
No,
I was that stupid. Lakini sasa hivi siwezi kufanya hivyo tena.
Yeah, I'm that stupid. I was.
Ilikuwa ni SC.
I don't think it's stupidity.
Eh?
Ilikuwa ni SC.
It was love actually. I really loved the guy. Nilimpenda na niliweza kufanya hivyo, na niliweza, the fact that nimeweza kuadmit ni kwamba nimesha, I'm over it and I'm not going to do it again. Even to my husband. Unajua sisi wanawake tumeumbwa kupokea, wanaume wameumbwa kutoa. Kwa sasa mimi kama mwanamke nilikosea kufanya vile. My man was supposed to give me. If he's, kama mwanaume ni mwanaume kweli, hawezi kukubali mwanamke wake ampe.
Kweli.
Kweli kabisa. Kama kuna mtu ananisikia huko, naomba let that sink in. If you're a woman, let your man give you things.
No, lakini sio mbaya wewe kumpa, unamuonesha unamjali, si unamzawadia.
No, no, not all the time.
Zawadi sio kwamba yeye hana.
Yes, lakini kitu ambacho unapokea kinatakiwa kiwe kingi kuliko kitu ambacho unatoa.
Ngoja ngoja niulize hili swali. Yeye alikuwa anatoa na yeye kwako anakupa.
No, no. No, it was like, yani si niseme nilikuwa mimi ndo nimefoli, yani si nilikuwa chizi mapenzi. I don't know what happened, but I think it was not a good relationship. Kila mtu anapitia that heartbreak kind of a relationship.
Yeah.
Kwa kwangu mimi ilikuwa hivyo.
Okay, maybe inawezekana labda yeye alikuwa atoi hela lakini alikuwa anakupa mapenzi, yani nilikuwa na
And sasa mapenzi kwa sasa hivi nikiassume nayaona kama ilikuwa yamebase kwenye hivyo vitu. Kwamba okay, this person is available, na I was placing myself to be available kwa sababu I was so in love and I was naive. Nilikuwa naweza kufanya kila kitu kwa ajili yake na nikawa naweza kufanya kila kitu kwa ajili yake pia. So
Okay. Alikuwa Mtanzania? Okay. Ulikuwa
The
Alikuwa
umemzidi umri? Age yenu ilikuwaje?
Kulikuwa kuna age difference, lakini unajua kuna watu wengine hawakui tu kichwani kwao.
Yeye alikuwa mkubwa kuliko wewe. Mwenyeji wa mkoa gani?
Hivi yule alikuwa mwenyeji wa mkoa gani?
Hata kabila ulikuwa mjini ukampa gari.
Ah, yani sasa hivi siwezi, yani sitaki hata kumzoom. It's been a while.
Oh.
Alikuwa kwenye industry ya muziki?
Wewe nawe bwana. Yaani kama vile nataka kuconclude hivi. Yani, yeah, usinitafutie balaa.
Alikuwa ni mtu ana mishe zake ama yani alikuwa ndo vile tu. Na mbona katoka asubuhi karudi jioni.
Mishe zilikuwepo, lakini si unajua ile mtu kama mna date, like wewe unaichukulia serious, like wewe uko over 100, yeye yuko maybe 50%. You'll do everything to make sure mnalingana, au maybe naye anakuonesha. The more he doesn't show, the more you want to show ili akuoneshe.
Ah.
Most of the women wanakosea, mwanaume anapokuwa haonyeshi mapenzi, mwanamke anayaongeza yale mapenzi 200%. Wakati kumbe anachotakiwa kufanya na yeye anatakiwa kuyapunguza zaidi ya asilimia iliyokuwepo.
Okay.
Yeah.
Ulimfuma mwanamke mwingine anaendesha gari vipi ama ilikuwaje au ulijuaje au uliambiwa?
Luckily mwanamke mwenyewe alikuwa anapenda kuonekana kwamba nimemchukua mwanaume wa Maua Sama.
Mwanaume wako. Oh.
Do.
Na alikuwa anataka kuonesha kabisa ile kwamba kwenye Instagram watu waone, lakini mimi najua sana ku hide my stories, so it wasn't a story to me.
Hiyo, to me that sounds like a lot of pain. Did it make you insecure kwenye mahusiano yako mengine?
Yeah, I almost went nuts.
Oh.
Yes, sana. Mpaka leo huwaga inani affect. Nadhani hata mtu ambaye niko naye vitu vingi ambavyo tunapitia ni kwa sababu ya hiyo relationships za ambazo hiyo ni yayo matatizo ambayo yalikuwepo.
Nakuelewa.
Lakini wanawake, make sure your man gives you. Sasa napenda hela.
Ulidai gari lako?
No. I walked.
Ulimwachia?
Sasa ningedai ile gari imeandikwa Maua Sama.
Oh.
It wasn't in my position to take anything.
Ilikuwa haijaandikwa jina lako.
And I just left and I made it. Ha.
Kwenye huo mchango wewe ulichanga kama shilingi ngapi wa hiyo kununua gari?
Bwana na ipo anataka kuniingiza deep.
Mimi kwa kweli najaribu nielewe.
Usivae viatu vyangu. Ni vizito.
Havimtoshi.
Ni vizito, usivivae. Usije ukavaya. If you do it, do it for you.
Mungu naomba unisaidie nisije nikafanya.
Don't do it for anybody.
Unakwenda unamkatisha tamaa Frida.
Utafanya. Ukajapenda.
Kwamba
Umependa.
Mwenzake mimi nilivoli.
Okay, na ukifall kwa mwanaume vitu gani unavizingatia?
Happiness. I love my peace more than anything. I want to be peaceful. I want to be happy. I want masculinity. Napenda mwanaume awe masculine. Awe more like a man, a father, a best friend, everything that I want kwenye, I want him to be a leader kwenye mahusiano yetu.
Okay. Ulishajaribu mtu mzima ili upate hivyo vitu?
Well, sasa
Yaani utoke kwenye kudate vijana wenzio uende kwa
yeah, my ex, another ex ambaye ndo the white man alikuwa mkubwa kidogo. Alikuwa na almost, sasa hivi nadhani atakuwa amefika hata 50.
Okay.
okay, so umewahi kumdate mzungu.
Na relationship ilikuwaje?
It was a long distance relationship. Baada ya kutoka kwenye hiyo worst relationship, I had to find a relationship ambayo itakuwa hainisumbui kichwa. So nikamwomba Mungu, sijui ilikuwaje. It was a right time, right moment, and we dated for years. And then kwa sababu ya distance na yeye, unajua ukisha date na mtu mzungu anataka commitment, wanataka commitment hapo hapo. Na sasa mimi yani niondoke, niache ile mashabiki zangu, niache kila kitu. For me I wasn't ready to abandon everything for love.
Mlikutanaje?
Yeah.
Mlikutanaje?
We met through rafiki yake Madi.
How? Yani.
Madi alituconnect na aliniconnect na huyo rafiki yake ambaye rafiki yake ndo aliniconnect na huyo. Yaani hakukuwa na connection of sort. Kulikuwa tu na ile kwamba huyu dada inampenda, huyu dada inampenda, ni shabiki, ni shabiki, and then hey, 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 we met. Yeah.
Alikuwa anakupa hela kwa sababu mimi naamini kama nikidate na mzungu nipewe hela nyingi.
Sasa baada ya hapo ndo nikaanza kuwa introduced na mwanaume ambaye yuko in charge. Ndo nikaja nikaelewa mahusiano ambayo unakuwa na, yani nikaja nikaelewa kwamba okay, kumbe ukiwa na mwanaume ambaye anakuwa in charge anakuwa hivi. And that's how nikayaelewa. It was a peaceful relationship.
The only problem ni kwamba mimi nilikuwa natakiwa niache mziki nikaolewe nikakae kwa watu.
Alikuwa anatokea nchi gani?
Italy. Sasa the problem is nisingeweza kuacha mziki, and it was so much for me. Yani nilikaa nimefika like okay, he's everything that I ever wanted, lakini I can't leave music. Kama angekuwa anaweza kunipenda na mziki afu tukaenda ingekuwa rahisi, lakini sasa singeweza kuacha mziki.
Ila ulimpenda kama ulivyompenda yule wa mwanzo?
Siwezi kupima, it was different. It was different.
Ila ulimpenda.
Lakini huyu wa sasa hivi alinipenda. Yani nili experience mapenzi yani. Yeah.
Ya kupendwa.
Kwamba from that time sana ndo nikaa naenda na hiyo script. Yani
Alikuwa amekuzidi miaka mingapi tena?
20.
Miaka 20.
Miaka 20.
Oh, okay. Alikuwa ameenda age, eh? Sasa hivi una miaka mingapi?
Mingi. Yo.
Yo. Yo.
Eh? Maana Maua Sama umezaliwa mwaka 90.
Mingi bro. Kula age.
Miaka 90, wewe mwaka 90 sasa hivi utakuwa na miaka mingapi sasa hivi? Utakuwa na miaka 33.
32 wewe.
Utakuzeka.
Sitaki.
So yeye alikuwa na kama 50
50 and I'm 57 I think right now.
52. Oh, nice.
57. Haikuwa shida kwako kuwa na mtu ambaye age hiyo?
No. He was the most peace. It was the most beautiful. It was the most peaceful relationship I ever had. Lakini the only problem it couldn't work ni kwamba yeye alitaka mimi niolewe niache mziki.
Okay.
Na alivyokuja alikuja kama shabiki yako na kwenye muziki na nini.
Lakini sasa when it comes to settle down, I was supposed to give babies, take care of him. After for me, I wasn't ready for that.
Kwa hiyo ulikuwa unaendaga Italy nini?
Hatukufika hata huko.
Sasa
Amkufikia stage ya visa.
Visa nishatafuta nikakataliwa.
Kwa nini?
Kwa sababu kipindi hicho nilikuwa sina bank statement. I think.
Kwani ilikuwa mwaka gani?
Hey, kitambo.
Hey.
Kitambo.
Na mlikaa miaka mingapi?
1 year I think. Haikuwa long. It was long. Yani haikuwa ndefu. Haikuwa ndefu sana.
inanichanganya kujua wanawake wanataka nini. Hapo kadate kijana kamhonga kamzingua. Kapata mtu serious anataka maisha, amemwambia muoe hataki tena.
Sasa nisinge nani it was na pete nilivalishwa kila kitu it was, lakini sisingeweza kuacha mziki. It was so much for me.
Kwa mfano angeamua kuja Tanzania aeke maisha yake hapa, muziki utaendelea na.
Yeah, ni mimi ingekuwa sasa hivi nimeshaolewa, yani ingekuwa kinoma noma. Lakini hata kama ingekuwa ananiambia kabisa kwamba hata kule twende alafu tu nini hata niendelee na mziki wangu na yeye awe biggest supporter. But hata tushafanyaga interview nishai kusema kwamba mimi I want a man that will support me in my work. Lakini sasa the problem is kupata huyo mtu ndio ni changamoto at that time.
Okay.
Kwa sasa sababu umesema at that time
Na sasa yupo huyu sana kinoma yani.
ana support muziki.
Yani ana support kila kitu.
Alikujaje? Alikuja kwa namna gani naye? Kama shabiki ama mlikutana bahati mbaya?
Alikuja ghafla. Alikuja kipindi ambacho I wasn't ready. But he was the only person I see kwenye vitu vingi, kila sehemu naenda naye, kila kitu nafanya naye, kila mahali nipo naye. So tukaona tu nini? Tuendelee
Hata hapo uko naye.
Safi Vido. Ni Vido. Mashallah.
Natamani nijue ni kazi ama mapenzi, kipi kilianza cha kwanza?
kazi.
Kazi. Alikuomba ufanye naye kazi ama wewe ulimuona ukasema natamani kufanya kazi naye?
Sasa hiyo ningeongea hiyo italeta mkanganyiko. Kwa sababu siku hizi kuna watu wengine wanahusika kwenye hiyo statement yako, wapo kwenye vitu vingine kabisa.
Mkanganyiko.
Sasa nikisema hapo itakuwa mtihani.
Hapo ukisema hivyo kuna kitu kinakuja. Tunajua ulikuwa kwenye mikono ya FA ambaye sasa hivi ni naibu waziri.
Oh.
Yeye ndo alikutoa kimuziki na
Yaani iko hivi, mimi nikienda nika bounce, lazima nimfuate Blobo hapo kama naona the boat is sinking. What I need to do? Yeye ndo ananiambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Au je nikuchukue nikupeleke sehemu fulani.
Hapo bro unamzungumzia Mwana FA, si ndio? Okay.
So ulibounce akakuchukua kupeleka kwa boyfriend wako sasa.
Ambaye ni meneja pia, yani ikae hivyo.
Something like that. Video. Unalipwa shilingi ngapi?
Ehe.
Nikuibe, eh?
Ikawaje sasa baada ya pale?
Kwamba
Sasa ushapelekwa bana, ifanya kazi na huyu mtu.
yeah, sasa the problem is I was kwamba nilikuwa single for a long time. For years, I think. And then I was ready sasa. Na yeye he saw that. And na kwa sababu tulikuwa tuko kila sehemu pamoja, we traveled together. Na most of the times kipindi cha ambacho tumeanza kufanya kazi, I'm talking about 4 years back, before yani kuna mazingira mengine unakuta kabisa kwamba haya yanasababisha labda, yani ukishakuwa na msanii, yani si nisemeje, yani sina kitu cha kujitetea kusema ila kweli ilitokea tu. Yeah, yani kwa sababu most of the times nilikuwa ni the only person that I'm with, the only person that I see. Mi sio mzuri sana kuongea ya mambo, lakini ilitokea tu.
Na yeye ana uhusiano gani na Mwana FA huyo mtu?
They are related.
Oh, wana undugu eh? Ilikuwa rahisi pia.
Kwamba amna, yani hiyo haipo, haiko hivyo.
Yaani undugu
Mm.
Mungu wangu mimi jamani.
Nani alianza kumpenda mwenzie?
I don't know. I think yeye kwa sababu kupitia story zake anasema kabla hata Mungu wangu, hey, mimi nimekuja kujiku I wasn't ready for this.
Mm.
Kupitia story zake, yeye mwenyewe anasema kwamba naomba maji. Water. Kupitia story zake yeye mwenyewe anasema kwamba before hata simjui, he was in love with me. Ilikuwa kama celebrity crush.
Oh,
Wow.
Yeah.
nice.
And then he started showing me posters alikuwa ananipost before, na mimi nilikuwa sioni.
Mm.
Akawa the way alivyokuwa na support muziki just right before hata simjui, sijawahi kukutana naye.
DM zake ambazo ujibu.
Yeah.
Mm.
Yeah, DM hajawahi kuja DM. Labda alishawahi kuja ka, hey, hivi, hey. Hey.
Unataka kumuuliza?
Ni kijana ambaye ni mwanaume ambaye ana vile vigezo ambavyo ulikuwa unaviwaza, kwa sababu tayari ulikuwa ushatoka kwenye mahusiano ya mtu mweusi.
Yeah, he's good. He's very good. Kwa sababu we do everything together. We are everything. Yani kama twins.
Mm.
Yeah.
Ndafu video nilifanya hujui yani. Anajifanya hajui kabisa.
Hey, yani hayupo kwenye huo mchongo.
Mpya. Mchongo mpya huu, eh.
Kwa nini ulikuwa unataka kumweka public?
Sijamweka public hata hivyo. Yani mimi napenda my life to be private. So siri, kwa sababu almost everybody knows.
Mm.
Lakini privacy is good. I want you to know what I want you to know.
Mm.
Lakini not everything.
Okay.
Yeah.
Unaogopa kuibiwa?
Hiyo nayo. Yeah.
Okay, lakini sasa kila mtu anajua kwamba
Lakini sasa hivi siibiwi. Kusema hela kweli. We.
unajiamini.
Kinoma wewe siibiwi.
Na namna. I like it.
Kuna namna imekufanya ujiamini hivyo? Nini?
Yani kwa sasa hivi siibiwi. Yani utaenda unarudi bro.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa nini?
Siibiwi. Yani hiyo ndio kitu najua. Siibiwi. Yani I'm not gonna start over. And this is it. It is forever.
Yani
Kitu gani kinakufanya ujiamini hivyo?
Ndo hivyo. Yani ndo iko hivyo. Hamna kitu lakini ndo iko hivyo. It is for, and I don't even know why I'm laughing. Nisameni, I'm not very used to talking about my stuff.
Yeah.
So I'm kind of nervous. Natetemeka kabisa, you can see. But yeah.
Sawa.
Kwenye 1% mpaka 100 unampenda asilimia ngapi hapo?
Yeah, ananipenda 400%.
Mm-hmm.
Mimi napenda 200%.
Ah.
400 bwana, tunalingana.
Mm.
Yeah.
Okay.
Okay.
Unahisi yuko na wewe kwa sababu ni star?
No. Kwa sababu kama ustar, yeye anaujua pia. And he's been like that.
Mm.
So I don't think it's like that.
Unajua kwenye industry kuna vitu vingi sana. So mtu ambao ni meneja wako, mnazunguka naye sehemu mbalimbali, mko kila kona, kuna watu unakutana nao labda wanaume wengine ambao wanakupenda, wanakutamani, wako hapo kwenye maisha yako, haiwaleteagi shida au how do you control it?
Shida inaleta ugomvi, lakini tafanyaje sasa?
Mm.
Ndo kazi.
Lakini kitu ambacho mimi sipendi ni kuchanganya tu kazi na mahusiano. Kwa hiyo kazi yangu ni kazi yangu, mahusiano ni mahusiano. So when we, I don't know, but sababu yeye mwenyewe pia anapenda kazi yangu. So we are very work oriented, saa ingine hata zaidi ya mahusiano.
Kuna baadhi ya wanaume huwa wanasupport wanawake wakijua wako single. Hasa akikuta na vibunda vyake labda unataka aweke hela ama nini. Lakini anapokuona akijua una mpenzi na tena yuko hapo hapo anakuwa wagumu. Hazijatokea scenario za hivyo?
Natokea.
Inakuwaje kodi ile zinakufa nyingi sana kwa sababu yake?
Sasa ukishakuwa unaleta mahusiano, alafu mimi ni yule mtu ambaye you cannot date me if I don't choose to date you.
Nice.
So if I want to date you, I will date you. Na kama unataka kufanya kazi, I'm sure it's work. And if I'm with you, it's because I choose to be with you. So kama ni swali lako nadhani nitakuwa nimejibu vizuri.
Amebakiza nini bwana Mark ili umsalie mtoto?
Nadhani ungemuuliza siku nyingine. Ungemuuliza.
Okay.
Kitu ambacho kinasababishaga ugomvi wenu mara nyingi ni kitu gani?
Yani triggers.
Kama?
Sometimes labda let's say mimi ninataka kufanya kazi na Vido. Vido ananitaka. Alafu hiyo kazi ambayo nataka kufanya naye labda inamsuit Vido. Kwa hiyo ndo inakuwa sasa lazima na yeye aende kusimamia. Na anajua kabisa na Vido ana.
Na anaonaga video anapiga simu na nini.
Oh.
So
Japo video afanyi hivyo lakini.
hey, it's fine, don't worry.
Mnashikianaga simu nini?
Mimi sishiki simu ya mtu.
Kila kitu.
Na yeye ashiki simu ya mtu.
Sasa lakini si meneja yako kuna vitu inabidi ajue, Instagram passwords na nini, simu yeah.
Simu nyingine apokee na nini?
Kila mtu na maisha yake.
Hizo hafanyi. Sasa nani ana access ya kwamba simu yako hapo ukipata tatizo labda ndo ana deal nayo?
Mimi sipati matatizo.
Amen, amen. Okay.
Hata na mimi yeye.
Okay, umepata bahati ya mchongo fulani coming. Matatizo hayaji. Lakini sasa wewe kwenye hiyo moment inabidi manager ndo come through, labda uko labda bafuni.
Yeye anajua majukumu yake na kazi zinafanyika.
Ila password hana mamlaka kuijua.
Password ni hana ise.
Okay.
Benki vipi? Kwa sababu kumbuka ni meneja, mpenzi. Yaani ana part mbili au tatu hapo tofauti. Anajua password za ATM card zako.
Wewe unajua za kwake?
He. Mchaga eti.
Okay, by mtag.
Kwa hamjapeana nafasi ya kujua hivyo vitu.
I know.
Mnaishi nyumba moja.
No.
Kila mtu anakaa kwake.
Kila mtu ana life. Yaani kila mtu ana maisha yake mbali na mahusiano yetu.
Okay.
Na natamani umesema kuhusu kumpa mtoto nimuulize yeye, ila natamani nisikie kwako kwa sababu nimeona wadada wengi kwenye industry age yako.
Sasa mimi siwezi kupata mtoto kwa sababu wadada wanapata watoto vido.
Sawa, lakini yani hushawishiki kuona wenzangu mbona umri unaenda sasa.
Napenda, natamani na mimi niwe mtoto, na mimi na mtoto.
Kinachokwamisha ni nini? Kama matamanio unayo.
Muda nadhani haujafika.
Oh.
Yeah.
Una ndoto ya kuwa na watoto wangapi?
Ila siwezi kupata mtoto kwa sababu kuna fulani ana mtoto. Yaani ndio kama ni trend ya upumbavu. Kwa sababu me, I need to be a good mother and I need to know kwamba nitakuwa pale mentally and physically fit for my kid.
Nice.
Okay.
Ila nani anakuvutia ambaye amepata watoto hivi recently?
Wengi. Wengi sana, kwa sababu ukiangalia wengi wamepata watoto na most of them wanafanya vizuri.
Kama
So for me, labda niseme kwa haraka haraka, Nandy anajitahidi sana kwa sababu siko karibu naye sana, lakini I know what it's like to be a female artist kwenye industry ya. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapambana sana kwa sababu it's not easy.
Okay.
It's not easy.
Umemtaja Nandy, ilitoka statement juzi, kuna mtu aliongea na ikamkera yeye kwamba ukiolewa na ukazaa inapunguza ushawishi kwa vijana wengi. Do you believe?
I wouldn't have anything to say about that, and I don't think if it's my business.
Unaamini? Lakini mtu akiwa ndani ya ndoa anapoteza ushawishi, hasa msanii.
No. Unajua kitu ambacho kinapoteza ushawishi ni mentality yako. Everything is mentality. It is the way unavyo perceive maisha. Kwa hiyo mtu kama anaona kwamba akipata mtoto atafeli maisha, basi atafeli maisha.
Okay. E bana, kwa miaka, I mean, kwa miezi 7 iliyopita Maua Sama Mtiririko wa countdown ya ngoma zake. Of course alitoa goma lake moja linaitwa Toto. Kwanza ilikuwa kuna Pambe. Pambe akakaa kwenye Toto, akapita na Mr DJ, Mama ni Mama hapo mwezi kama uliopita mmoja. Ilikuwa ni kwa ajili ya nani Malkia wa Nguvu, au sio?
Ile alimwimbia Mama Samia, si ndio?
Ehe. Yes, alafu kuna Mr DJ, kuna Shukrani ni acoustic video, lakini pia kuna Yamenizidi. Alafu siku kama zaidi ya 7 zilizopita akatoa Keep Quiet, Kula nyama nyamaza.
Ufunge.
So alipenda sana hiyo.
Noma.
Kula nyama nyamaza.
Nyamaza, bonge ya ngoma yani.
Bana, bonge la pini by the way. Keep Quiet.
Yani actually, unajua kwanza Maua, I feel like sijai kusikia nyimbo yako mbaya.
Hey.
Yani nasikiaga nyimbo nzuri tu. Hii ni kutoka moyoni kabisa naisema. Yani na ni one of the talents ambazo tunazo Tanzania, noma sana.
Trust me.
Yani you should always feel that way, man.
Yani na mimi sisemi kwa sababu pia niko hapa au Maua Sama yuko hapa, lakini hata nishawahi kusema before, hata hayupo Maua Sama, lakini talent anayo big time.
Naam. Big time.
Maua yako.
Tunakupa maua yako hapa hapa.
Ukiwa kama maua we mwenyewe.
Unachukua flowers.
Ulishawahi kusikia minong'ono ya kwamba Maua ana kipaji lakini why ashine kulingana na kipaji chake?
Wewe mimi na shine, wewe unioni nimepiga lipstick yangu ile.
Lakini ushasikia kwamba ni watu hawakuoni kwenye yale mafanikio ambao wanasikia sauti yako.
Mafanikio mimi ninayo kusema kweli. Naweza nikasema mimi ni mmoja wa wasanii ambao wana maisha mazuri sana kuliko wasanii wengi ambao wanadhani wana mafanikio. Yeah.
Yeah, swali zito.
Okay.
Na it's not easy to be alone kama hivi nilivyo, alafu kuwa na mafanikio haya niliokuwa nayo.
Una endorsement ngapi so far?
Kuzikumbuka siwezi kuzitaja ila ninazo, nishapata sana.
Kwa mwaka huu zinafika 5.
Nadhani. Mwaka huu ni Silent Ocean. Niko na Silent Ocean.
Okay.
Yeah.
Mwingine anapima mafanikio kwenye humo kuona endorsement ngapi?
Yeah, nazo nafanya sana kazi za corporates, banks nyingi sana zimeshafanya kazi na mimi. Yeah.
Umesema hapo benki zishafanya kazi na wewe. Juzi nilikuwa naona mahali kwamba unaidai benki wewe. Hiyo kesi vipi? Umemwangalia Mark? Ni kweli kwamba benki wametumia wimbo wako na unawadai?
Nadhani hivyo ni vitu vya kudiscuss siku, yani sio vitu vya kudiscuss hapa. Vitu vinafuatiliwa tayari na sasa kama na chochote cha kuongea.
Lakini ni kweli.
Sina cha kuongea sasa hivi.
Ni jambo lipo ama halipo? Tunataka tujue hivyo.
Sina cha kuongea sasa hivi.
Lakini watu wa benki wamekucheki kwa ajili ya kutaka mmalize?
Sina cha kuongea sasa.
Okay.
Kakatazwa.
Okay.
Ila mwanasheria wako anafuatilia.
Sina cha kuongea sasa.
Kuna sehemu yoyote ambako wimbo wako uliwahi kutumika bila idhini yako?
Yeah.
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 Mwaka gani ilikuwa?
Mwaka huu.
2023. Ulipata wapi taarifa? Ni mtu alikufahamisha au ulijuaje?
Team.
Timu yako iliona kwenye mitandao, ilikuwepo eneo la tukio au ilikuwaje?
Yeah.
Ni wimbo gani?
Niache. Leave it alone. Just leave it alone. Leave it be. Sababu siko tayari kuzungumzia, sijui nikachanganya mambo.
Kwenye historia ya Tanzania kuna wasanii ambao ngoma zao zilizowahi kutumika, hata Mwana FA pia na AY wakaondoka na hela nyingi sana, yani mabilioni. Kwa maybe ile milioni 500 ambayo ya rafuu ya mwakani ndo iko humo.
Eti mabilioni.
You never know. Mimi naongea na wewe Mila, niangalie.
Maua, kwenye ngoma yako ya Keep Quiet, kula nyama nyamaza, kuna sehemu ulisema eti siku hizi najishaua, hebu punguzeni ngebe. Ni mstari ambao unatoka kwako real ama ilikuwa tu ni
No, wimbo umeandikwa na Lody Music.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana Lodi kweli ndo yule.
Lodi anaweza kawa anajua story hii kaipata.
Okay. Okay.
Lakini ni kile ambacho tulikuwepo tukafanya. Nilipenda the way alivyoteremsha rhymes na vitu vingine, tukashirikiana tukamaliza.
Okay.
Ngoma inaweza ikaandikwa na mwandishi mwingine, lakini maybe kwa asilimia fulani ika relate na wewe. Yani kuna chochote ambacho kina relate na wewe kwenye Keep Quiet?
Yeah.
Yeah.
Kama hii pia picha zangu of course hatujawahi kuziona za kwako ambazo zilikupa professor.
It's not all of it, lakini most of the people ambao wako wakisha kuona unafanikiwa Regardless, wanaweza wakapima kutokana na wanavyojua wenyewe and then wakasema kwamba wewe unafanya kitu fulani, labda unadanga au unafanyaje.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah, mimi nimeshawahi kuambiwa hivyo.
Mm.
Ushaambiwa unadanga?
Yaani nimeshawahi kuambiwa kwamba ninahongwa.
Mm.
Yeah.
Unadhani kwa sababu gani alikuwa anasema hivyo?
Hawaamini kama kuna mtu anaweza kufanya kazi na mtu alafu ikaishia kwenye kazi.
Mm. Umeshawahi kudanga?
No. Do I look like a person anaweza kufanya hivyo vitu jamani?
Ila kuhongwa unahongwa.
Napokea.
Kwenye level gani?
Mimi sasa napenda, yani napokea kwa level yote.
Mm.
Yani niko nimejitune.
Mm.
Ukitaka kunipa nipe tu. I'm receiving.
Okay. Mm.
Yeah.
Okay. Na kuna mstari ulisema wakipanga kunishusha basi Yesu ni bebe. Wewe ni mtoto wa Kiislamu.
Yeah.
Hii imekuwaje?
Mimi naamini Mungu ni mmoja. Ni Muislamu, yes, lakini najua kuna watu ambao ukisema Yesu ni kama kuna watu ambao wanaelewa, watu itawafikia, lakini kwa mimi niliona kama ni uandishi, it's art and I loved it.
Okay.
Mm. Kuna aina yako ambayo mimi naipenda sasa hivi, the way you promote your songs. Hiyo imetoka wapi? Kwanza kuvaa mataulo tumeanza kuona kuanzia ulivyovaa mataulo na ile ilikuwa ni mashuka ile, si ndio eh? Uliovaa na Young Lunya barabarani na nini.
Na Ngunya.
What happened? Nini kimesababisha kwamba Maua ulete hii?
Yani kuna umaua fulani hivi watu wanaujua ambao pengine ni mzuri, watu wakijua mimi ni mpole. It's very nice sababu inanisaidia sana. Kwa mimi ni mpole na ile character ni kwamba na invent tu, yule sio mimi.
Yaani hapa ndo unatuambia kwamba wewe ni mpole na yule sio wewe. Kweli Maua?
Ina invent night.
Mm.
No, but ile zile ni yule, that's me. That's me being myself. Yule ni mtu ambaye nilikuwa na labda yani nikiwa labda najaribu kuwa comfortable na ogopa zamani nilikuwa muoga muoga, lakini siku hizi naweza kuwa myself and I'm happy about it.
Mm.
And niko tayari kuwaonesha mashabiki zangu the true me, the real me ambayo yuko behind the camera.
Mm. Mm.
So most of the people wanaonijua, hata wewe nadhani unanijua, so yeah.
So So the crazy whatever ndo wewe original yani.
Yani that's, yani hiyo ndo mimi kusema ile la ukweli.
Mm. Mm. Ila hii kuwa mpole mpole imekusaidia mambo mengi.
Yeah. Na sio kwamba ni kitu kibaya kuwa yani on the other side, sio kitu kibaya. Na upole ninao kusema ile la ukweli. Hata ukiniangalia unaweza kusema dada ni mpole, lakini kwenye ule uchangamfu pia upo.
Mm. Okay.
Yeah.
Mziki una mambo mengi sana na sometimes naisigi mambo mengine sio mazuri sana lakini mengine ni mazuri. Ishai kufikia level ukaona maybe labda niache huu mziki bana?
Hiyo sana mwanangu. Kama ku give up tu, nisha give up sana. So many times I give up, so many times I cry, so many times I stop, I take a break, I wake up again.
Mm. Mm.
Lakini kitu ambacho nimeshindwa kabisa kuacha ni kuimba.
Nini kinasababisha ukaruhusu kupitia hiyo kwamba ustop au give up?
Yeah.
Nini unaona?
Sometimes unaona yani inatokea. Like sometimes unaona kabisa sasa yani I have to stop.
Mm.
Sababu fighting alone is not enough. Yani sio kufight, kufanya kitu peke yako. Like I'm not, it's not like I'm fighting sababu nafanya kitu ninachokipenda.
Mm.
Yani kuwa peke yako, yani kufanya vitu ambavyo saa nyingine unakosa support, unakosa watu wa kukuonyesha kwamba it's easy.
Mm.
And sometimes unakuwa uko pressured. Kwa hiyo kwangu mimi kipindi cha nyuma, tena ni kipindi kile ambavyo nimetoka kumfanya wimbo wa Yokote, nimeshamaliza sana, narudije, ndio ilikuwa zaidi kwamba I'm supposed to find a song that's going to be bigger than that.
Mm. Mm.
It was the most painful moment, na nilikuwa najaribu sana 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 ku fight, yani nipate ule that song again.
Mm. Mm.
Na the more I run, the more it run. Kwa nikaona nitafute namna ambayo naweza nikawa safe kwenye kichwa ili niweze kuconcentrate.
Mm. Mm.
Yeah.
Ukatumia namna gani sasa ya kuwa safe?
Nilitafuta therapy mwenyewe. Nilitafuta sana therapy
Therapy ndo watu wale wanaosaidia saikolojia nini?
ya ambao walinisaidia kuondoa hiyo. Nilipambana sana kwenye swala la kutafuta namna ambavyo nitakuwa sawa ili niweze kufanya mziki.
Mm.
Niondoe hiyo trauma sasa ili niweze kufanya mziki. Kwa sababu at the end of the day I do it for love, I do it for my people, I do it for me.
Mm.
I love music.
Okay.
So Nikatafuta namna, lakini hapa katikati pia nikapata mtu ambaye akanisaidia kuondoa that depression
Okay.
Okay.
vizuri.
Yani okay, kwenye hiyo therapy ulikuwa unaenda, uliwaambia ulichonacho nao walikusaidia kwenye hiyo moment au?
Yeah, kwa sababu inafika sehemu you have to put your guards down. Kila mtu anapitia hiyo. Yani kuna moment inafika you'll have to put your guards down and find a root of the problem ili ujue unaisolve vipi.
Na we root ya problem ulijua ni nini?
That nilikuwa na hofu na I needed to get rid of that.